Ama kweli watu wanaitakia mema hii kapo ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Yaani kuna watu ambao wanatamani leo kesho waweze kufunga ndoa. Imekuwa ni moja kati ya kapo ambayo sasa inaelekea kuwa pendwa. Japokuwa awali watu wengi sana hawakuwa wakielewa, wengi sana walikuwa wanamponda Diamond Platnumz kwamba bana, baada ya kuchagua nazi amechagua koroma, ama mchagua nazi sana mara nyingi sana hupata koroma, kwa sababu watu wengi sana walikuwa wakimcheki Zuchu wanamuhisi kama endani hivi na Diamond Platnumz. Lakini kwa kuwa watu wenyewe bado wameendelea kuonyesha ile hali ya kutojali maneno ya watu na mambo mengine kama hayo, na hata siku ya jana tukamwona Zuchu namna ambavyo ameshare ujumbe akijisifu akisema kwa kiuno alichokuwa nacho, kiuno kidogo alichokuwa nacho pamoja na boobs ndogo, hakika mwanaume yeyote yule atakayempotezea ama kumwacha atakuwa mjinga. Sasa ukiachana na hilo bana, kuna picha fulani ambayo imekuwa ikisambaa huko mtandaoni na mara ya kwanza kabisa kuiona tumeiona kwenye Instagram page yake wifi wa taifa ambaye ni Esma Platnumz. Ameweza kuiachia hiyo picha hapo, jambo ambalo kila mmoja amelizungumzia. Ni picha ya harusi yake Diamond Platnumz na Zuchu. Ni picha ya harusi, wamesimama katika gari lao pale. Ni picha ambayo kwa kweli ukiiona inachekesha kweli kweli. Sasa yeye kama wifi mtu ambaye amekuwa akizungumza mara nyingi sana kwamba hayafahamu mahusiano ya Zuchu pamoja na Diamond, yani hajui kabisa kitu ambacho kinaendelea kati yao, anakuwa tu ni mtu ambaye anatazama na kusikia kama sisi, ila kusema Dai ameenda pale kutambulisha kwamba yes ni yeye, ama huyu inaamini Zuchu ametambulisha kwa kwamba anamdate Diamond Platnumz ni kitu ambacho hawakijui. Na vile vile kutembea pamoja, kuvaa nguo sare ama kufanya nini, anakuambia ni jambo la kawaida tu ambalo hata zamani kabla Zuchu hajatoka vitu kama hivyo vilikuwa vinafanyika. Sasa Esma Platnumz bana ndo mtu wa kwanza kabisa kuiposti hiyo picha, huku wengi sana wakimwambia kwamba he, jamani Esma Platnumz, mbona sasa wewe si ulikuwa umeikana, yani na kusema kwamba haujui chochote kuhusiana na hii kitu, mbona umeposti hii picha yao ya harusi? Huku wengine wakisema kwamba kutokana na hii caption ambayo ameiandika ni kama wanamwambia ana kejeli, ni vile ambavyo anafikiria kwamba hii kitu kama hiki hakitoweza kutokea ama ni vipi. Japokuwa ni kitu cha kufurahisha kwa sababu sio kwamba ni kweli ni picha ya harusi OG kabisa, ila kitendo cha Esma Platnumz kuiposti hii picha na Zuchu kuweka neno lake pale umekuwa ni kama kitu fulani hivi pia ambacho kimeshangaza wengi. Of course imewekwa hapo picha ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wakiwa wanaonekana hapo, Zuchu akiwa si Zuchu yule ambaye unamfahamu wewe, even Diamond Platnumz. Yeye Esma aliandika, nyie mibongo na hama kwa kweli, ukiamka unajikuta ushaozeshwa na mtoto wa mtu. Yani aliandika hivyo kwamba yeye bongo anahama kwa sababu ukiamka tu unajikuta tayari umeshaozeshwa na mtoto wa mtu. Na bora hata ingekuwa kweli, sasa inakuwa ni vitu ambavyo vya kueditiwa, kwa sababu hata hapa ukitazama vizuri hii picha unamwona hii ni picha ambayo ni Zuchu alikuwa amepiga katika muonekano mwingine na nguo nyingine, sema tu imechukuliwa kwa sababu tangu lini maharusi wakavaa miwani. Of course miwani za macho sawa, lakini miwani aliyoivaa hapa Zuchu, Diamond Platnumz naye amepiga miwani yake bana. Ukiangalia ni picha tu ambazo zimeeditiwa, imetolewa yale mavazi ambayo walikuwa wameyavaa awali na kubadilishwa. Kwa hapa inaonekana kabisa Zuchu si yule ambaye tunamfahamu, sijui ni mwili wa nani, ila tu picha ndio imewekwa ya Zuchu. Even Diamond Platnumz hiki kidogo kwa dai unaweza ukasema hiki ni kichwa chake, lakini ukija huku chini kabisa huu sio mwili wake ambao tunamfahamu. Zuchu amekuwa bonge ghafla. Ni picha ya kufurahisha kweli kweli, lakini kitendo cha Esma Platnumz kuipost hiyo picha pia kimekuwa ni kitu ambacho pia kimezungumzwa kwa upande mwingine kwamba wifi sasa unataka kusemaje, kwamba ni jambo ambalo haliwezekani wawili hao kuoana, ama ni kwa vile tu ni picha ambayo imeeditiwa na kuwekwa hapo na gari limeandikwa just married, yani mtu aliediti amefanya kazi kubwa kweli kweli, japokuwa wengine wanamwambia umekosea kidogo, at least ungetokea mwili wa Zuchu kidogo tungeamini, kwa sababu mengi sana huwa yanafanyika. Of course vingi sana vinaeditiwa vinavyoendana kabisa na ukweli, ila vingine vinagomaga, watu wakiangalia tunajua kabisa hapana. Sasa hapa anamwambia huyu kajitahidi, lakini kidogo, kwa sababu Zuchu watu wengi sana wanamsema kwamba anaga ile shepu.
Yes, yani yupo wa kawaida sana sana. Na ndio maana hata juzi aliweza kuwajibu, I mean siku ya jana aliweza kuwajibu wale wote haters wanaomwambia yani jamani kwa shepu hana, sura hana. Lakini akajisifia kwamba kwa vitu ambavyo yuko navyo, body yake, waist, boobs zake zilivyo pamoja na kiuno chake, mwanaume kama Diamond Platnumz kuondoka kwake inakuwa ni kitu kimoja kigumu sana. Kwa aliweza kuachia hiyo picha hapo ambayo inaonekana ya harusi. Then Esma Platnumz akaweka maneno yake anakuambia kwamba yani bongo yani unaweza tu kaamka hivi ukajikuta tayari umeshaozeshwa na mtoto wa mtu. Na aliyokuwa anawazungumzia hapo ni kaka yake Nasib pamoja na yeye Zuchu. Wengi sana waliweza kucomment akiwemo Zuchu mwenyewe akionyesha ile hali ya kucheka kweli kweli. Aliweza kucomment kwenye hii page ya Zuchu, I mean ya Esma Platnumz, kwa sababu yeye ndiye ambaye aliposti. Watu wengi sana hii comment pia ya Kizuchu kwa Esma imewafurahisha wengi kwa upande mwingine, kwa sababu replies ni nyingi sana, huku wengi wakisema kwamba bora atamuoane ili haya mambo yaishe, kwa sababu inapofikia stage mkafanya haya mambo kweli, hauwezi ukalala ukaamka kwa kuta vitu kama hivyo vimetengenezwa. Pia ukiona watu wamefanya hivyo, basi jua kwamba kuna mema ambayo anawawazia ama kuna kitu ambacho anatamani mkifanye, kwa sababu kila siku sasa wameshachoka kusikia wewe na Dai mmefanya kitu fulani, Dai na Zuchu wamefanya kitu fulani. Juzi tu hapo picha zao zile za ndani pamoja na video ziliweza kuonekana, na sio kwamba ni editing ama zimetengenezwa, ni real kabisa. Kwa ni jambo ambalo watu wamelitazamia kuona kwamba ni stage fulani vya mahusiano yaliyofikia mpaka kuweza kukuta, yani kutokea vitu kama hivyo. Na maana hauwezi tena ukabisha kwamba huo ni uongo, hamko pamoja, mlikuwa mnajiandaa ule chumbani. Dai anajaribu kuuliza kwamba kitu changu fulani kiko wapi, ina maana moja kwa moja anamuuliza mpenzi wake ambaye anajua baadhi ya vitu vyake vinapokaa. Kwa hiyo stage iliyofikia bana, hata wifi mtu ambaye ni Esma Platnumz aliyesema kwamba hajui kinachoendelea kati yao, tunamwona naye ameweza kuishare hii picha yao ya harusi, japokuwa sio serious, lakini ukijaribu kufikiria kwa upande mwingine kuna kitu fulani kiambako anakamaanisha hapa. Sasa wengi walicomment pia kwenye hiyo picha, unaona wengi vile vile wakifurahishwa na huyu aliedit akiweka mwili wa Zuchu kiasi, kwa sababu mwili anaonekana kabisa kama ni mdogo mdogo. Sasa inakuwaje hapo? Huyu hapa alicomment akasema, ukatuvalia na miwani ya njiani hatupoi. Bana. Mwingine akasema, umetuweka Zuchu, mnatuweka roho juu sie jamani. Yani hivyo kwa maana kwamba wengine unajua kwa mara kwanza kabisa ukiiona hivi bila kuicheki vizuri unaweza ukahisi kwamba ni kweli. Alafu sasa aliyeanza kuposti ni Esma ambaye ni wifi. Kwa moja kwa moja lazima mtu utapata shaka, na ni moja kati ya picha ambayo imepata like nyingi sana pamoja na comment nyingi sana, tofauti na posti nyingine ambazo anaziweka Esma Platnumz zikimzungumzia yeye mwenyewe binafsi na mambo yake. Wengi sana hiyo wameipenda. Kwa Zuchu wengi sana wamecomment. Huyu hapa anasema, Zuchu acha kumfuata kila sehemu, ndio maana wanampa skendo kila siku. Alishasema hatoki na wewe, usijipendekeze. Sasa huyu anaongea kitu gani sijui. Mwingine aka comment hapa akamwambia, hongera dada, jambo la kheri. Yeye anampongeza Zuchu kumwambia kwamba jambo la heri. Huyu anasema, sasa Zuchu, hiko kifua umekitolea wapi? Unaona, wakati ulikuwa unasema kwamba una boobs ndogo, sasa hicho kifua je umekitolea wapi? Huyu anasema shepu la hapa la kuvunja chaga. Huyu akamwambia Zuchu anajua kuedit jamani. Zuchu naye na Trako Diamond kawa bonge kwa kweli. Huyu hapa alicomment akasema, watu na shepu zenu za kina mjomba. Wanasema usihame, umetaka mwenyewe kuzaliwa Tanzania. Wanajaribu kumwambia huyu aliyesema anahama, I mean Esma Platnumz. Mwingine hapa alimwambia Zuchu na Diamond, naombeni mfanye kweli tu. Yaani kwamba kwa upande wake anawaambia wafanye kweli tu, kwa sababu hii ni ishara ya kwamba watu wanatamani hilo jambo liweze kutokea kweli. Huyu anasema sema hao wanaoedit hao nao wamekosea, hata mwili wa kuendana na bi harusi, maana kawa kibonge mbona ghafla. Mwingine alikuja akacomment akasema Zuchu bonge. Huyu anasema na Diamond ana kitambi au ni Baba Levo body? Yani Diamond kawa na kitambi lini? Wanasema mwenzenu nilitaka nishangae ghafla Zuchu kawa hivyo na Mondi mikono imekuwa soft hivyo. Wengine wanakataa kwa sababu Diamond mikono yake sio kama hii, ana mikono fulani ambayo ina misuli kabisa hadi na tattoo pia hadi kwenye Mikono huku, lakini hapa muonekana iko soft kabisa. Ukijaribu kumtazama sio yeye kabisa, na miwani zao hapo. Hey, jamani. Anyway, hebu achilia comment yako niambie hii picha kwa mtazamo wako umeitazamaje na umeielewaje? Una kitu gani hapa cha kuongezea? Je, nawe unawishi ili jambo liweze kutokea kati ya wawili hawa kama Esma Platnumz alivyoweka hapo na yeye kuashiria kwamba limemfurahisha, lakini kwa upande mwingine ni kitu ambacho yes anawishi, kwa sababu hata kwenye ile interview yake alisema kwamba hatujatambulishwa, lakini in case ikitokea haina shida, sisi tutawakubalia. Kwa hiyo wako tayari, yes, na ndio hivyo mashabiki nao wanatamani ile jambo liweze kufanyika kwa haraka. Anyway, achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph ni.